Njoo. Boya wewe.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Manake ndio hivyo.
Yaani
Loji hapo tu tunaingia tu hapo chapo. Dakika kadhaa afu
umejiandaa wewe, si nishakwambia toka mwanzo.
kujiandaa na nini? Mimi nimejiandaa ndio maana nakuleta mpaka hapa hivi.
Ah, mimi
Nakwambia tuingie loji hapo chapo tupumzike hata masaa mawili afu kila mtu aishi home au.
nimekwambia lakini nenda katafute kwanza kinga. Mimi siwezi kufanya hivyo bwana.
Wewe bwana, mambo ya kinga, mambo ya kizamani hayashapitwa na wakati. Sasa hivi watu watumii kinga la nini bana na wewe.
Sasa hivi magonjwa mengi ndugu yangu, wala mimi mwenyewe naogopa.
Kwa hiyo huwezi kufanya bila kinga.
Ah, siwezi. Wewe kama vipi nenda katafute.
Ah. Namba duka la madawa. Hebu ngoja. Nakuja basi. Sawa, nakuja sasa.
Uwai sasa.
Ndugu yangu.
Karibu bwana.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Bibi.
Karibu sana ndugu yangu.
Mna nani hapa? Basi oni.
Ah, dawa mbona zipo nyingi? Wewe unataka dawa za aina gani?
Ah, soda.
Unasumbuliwa na nini labda?
Ah. Ah. Ila wewe mwanaume mwenzangu, tuko wanaume tupo hapa, hamna mtu.
Unajua wewe mwanaume kama unavyosema sawa.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo wewe unaongea unafunguka. Mbona kuna mtu akatoka sasa hapo sema ana mshipa hapa tunakumhudumia. Unaona hii ni kazi. Ndio tunakumalizia sasa hivi.
Yaani kigugumizi kinakuja.
Ah, funguka.
Nasemaje?
Eh.
Una kinga eh.
Sasa ndugu yangu kinga, ndugu yangu ndo ndo la kujificha swala hilo.
Ah, unajua.
Wewe unatumia na mimi natumia. Sasa tatizo lipo wapi?
Ah, unatumiaga?
Ah, la.
Eh.
Nanyosha.
Nimekuja nimeangaza angaza hapa naona kama hamna, ndio maana kidogo naingia wasiwasi eh.
Amna. Unajua vile vitu vile bwana vinafichwa sehemu fulani. Usike kaza nazarani hapa na kwa jao. Kuna siku mtoto kafika hapo, mtoto kama mama Faida na mtoto wake.
Eh. Eh.
Naomba ile, mtoto kaja biskuti.
Ah.
Eh, vipo.
Mambo ya kikubwa
Vipo, sasa unataka ngapi sijui.
mwanangu demu mwenyewe unajua mke wa mtu.
Mm.
Huyo mke wa mtu si unajua tena wanaume nao kishakuwa na mke wake anakuwa anapiga kimoja chali.
Ndio.
Kimoja chali. Mimi nataka nipige shosho kweli.
Ah, kwa namba mke wa mtu.
Aya. Mke wa mtu.
Sasa sikia somo kitu kimoja sawa.
Eh.
Kama mke wa mtu baba, mimi nakupa ushauri, ushaelewa?
Eh.
Ndugu yangu yani usiwe kinyonge, sawa?
Eh.
Yaani kama mke wangu, yani bwana, anataka kupa heshima.
Nipige shughuli kweli yani.
Upige show kweli kweli ndugu zangu. Ai bwana.
Nipe pakiti mbili, pakiti mbili, fanya mbili eh.
Pati sasa pakiti mbili za kutosha ndugu yangu.
Si zinakuwa tatu tatu nani tatu tatu.
Sita ndio kile hazitoshi sita ndugu yangu. Yaani sita msikufishi. Bora at least bado yao ambaye yaani kabisa baba mke wako kidogo at least ndio kampa hata mbili tatu. Lakini mke wa mtu atakwambia hata sita hata nne ndugu yangu. Piga kweli kweli.
Wewe nitaua wewe nitaua.
Yaani baba kwa kuwa ndio hivyo ofisi ya watu ni miaka nimeajiriwa watu baba. Lakini ingekuwa kwangu mwenyewe ningeongeza hata mifuko minne ningekuongezea.
Ah. Eh. Ungeniongeza nyingine.
Ah, kia Mungu.
Hizi mbili shilingi ngapi hizi?
Ah, kia Mungu eh. Ah, hizo ndugu yangu wa sikiliza. Hizo jelo.
Jero. Jero haya buku hapo.
Jelo. Sasa kama buku hapa ndugu yangu.
Nimetumia. Sasa sikiliza.
Ongeza hapo 2000 mazingira nikuongeze pata tano, ongezeke pakiti 4 ndugu yangu.
Ah, hapana, hizo nitaua.
Unajua atakudharau.
Hamna mwewe na kawiaga.
Ah?
Ah.
Eh bwana, inabidi ukae kwa ndugu yangu, tupe heshima watoto wa kiume ndugu yangu.
Mshindo wa kwanza napiga hata nusu saa.
Eh bwana. Yaani mimi mwenyewe ninavyokuambia hapa sasa. Yule mke wangu mimi ambaye nilimwoa mke wangu mimi wa ndoa kabisa.
Eh.
Yule alikuwa mke wa mtu baba. Nimempa mishindo mwenyewe, kanaita nataka talaka yangu, nataka talaka yangu, mtoto wa kike kaja kwangu ndo nipo naye.
Ah. Akamia kwako.
Ala.
Umeitisha na mimi naenda kumpiga mishindo, naenda kudai talaka huko alipo, anakuja kuhamia kwangu anakuwa wangu.
Eh bwana. Ndio. Eh?
Mtoto wenyewe kisu babu.
Ah, bwana ndugu yangu, siku vichi bwana.
Naenda kufaidi.
Mwanangu piga mwanangu.
Basi poa kaka, asante kwa ushauri.
Au sio? Yaani kwa ushauri wangu mwingine, sawa.
Mm.
Kwa kuwa mchwa pakiti mbili chache, basi unapovaa ile moja, tumia hata masaa 8.
Mm. Matatu yanatosha.
Matatu.
Manane mengi.
Mengi eh?
Alafu ngombe kitu, nitakuwa kila siku nikipata demu na kuja kununua kwako na kuungisha.
Ndio. Nitashukuru ndugu yangu.
Haya. Poa brother.
Wewe mteja wa pili tangu asubuhi.
Haya brother.
Haya. Ah, bwana vijana siku hizi wamekuwa moto.
Huyu kijana wa pili ndugu yangu. Kaja sasa hivi katoka sasa mwingine hapa. Wote hapo ndo kama bana. Pokea simu basi. Halo. Naambie mke wangu. Sasa umesikia? Mimi narudi hapo. Kuna unachokitaka mke wangu atakuwa nipike chakula kama ulichonipikia juzi yani. Ehe, ila chumvi kidogo ndio upunguze. Kidogo upunguze. Sasa mke wangu usikia bwana, mimi uje mimi kila siku kula migani migani huku mida kama mimi sipendi bwana. Sometimes natamani chakula cha mke wangu, ushaelewa? Nakuja sasa hivi mke wangu kwa hapa duka hapa nitafunga hapa kwa muda, nitasha namba za simu, wateja wakija atanipigia simu. Wakinibibu siwapigie. Sasa hivi nakuja mke wangu we. Mwa, mwa. Pika chapu kidogo basi nakuja na fungu la samaki hapa. Haya mke wangu.
Yesu! Vipi tuenze? Tuenze tayari nishazipata hizi hapa.
Sikia nikwambie. Hapa nimepata dharura kidogo.
Nini sasa? Dharura vipi tena na wewe?
Sikia basi. Si unajua mimi mke wa mtu eh?
Kwa hiyo
Kanipigia mume wangu kasema anakuja kula sasa hivi. Yaani sasa hivi ninavyoongea.
bwana sasa yaani mimi nijua tu utaanza tena miayusho, tushapanga vizuri, tushakubaliana. Mimi nimetoka hapo. Nimekimbia nishachukua kinga tayari, unataka kubadilika.
Nisikilize basi mimi. Mimi si nipo. Yaani hapa natoka naenda kumpikia fast afu narudi. Nikirudi nakuja kuchukua tunaondoka. Yaani sio kwamba tu, yaani ni kitu cha dakika chache sana.
Bwana.
Kupika kwani kuna muda gani?
Kwani ngoja mimi nikuulize swali. Kwani tuwezi kwenda basi twende hata nipige kimoja tu, nikishapiga kimoja
Sikia, sikia. Hebu sikiliza. Nisikilize vizuri tena unielewe. Mimi hapa naenda kumpikia mume wangu yule pale ni mume wangu ujue. Naenda kumpikia dakika 0 narudi. Nikirudi tunaondoka. Akishaondoka yule pale sio mkaaji nyumbani. Yule kule anaenda dukani mpaka usiku.
Bwana mimi sielewi bwana. Mimi bwana mimi nishajikosti tayari, yani nimeshanunua makinga tayari. Tayari tushapanga toka majuzi, tunaongea kitu hicho hicho kimoja, tunaenda mbele, tunarudi nyuma, tunaenda mbele, tunarudi nyuma. Maana yake sasa nini vitu havikamiliki bana.
Kaboma. Kaboma, nisikilize basi kwanza. Kwani kupika kuna muda gani? Yaani yule naenda kumpikia tu ile asihisi. Nataka tu niende nikampikie, nimtengee mazingira yake vizuri, anakula anaondoka, sisi tunaendelea na mambo yetu. Kwani shida iko wapi hapo?
Mimi najua kupata tena wewe itakuwa ngumu bwana.
Hapana, hebu niamini basi, hebu niamini, niamini. Yaani
Ba twende hoteli kwako, twende kwako mimi nikazugezuge mimi na maeneo hayo ni unazunguka zunguka nusu saa najua utakuwa ushampikia amekula. Alafu tunarudi huku.
lakini haufiki nyumbani pale.
Siingii ndani lakini sina kwa maeneo hayo.
Sawa, tuondoke. Twende basi mama.
Twende. Babu vipi?
Kijana.
Niambie ndugu yangu.
Bwana kama kawaida.
Jua kali bwana, nipo napunga upepo hapa
Punga upepo. Ushamaliza mambo yako le?
Bado. Sina, unajua wake za watu hapa bwana.
Bado. Ndio.
Kapigiwa simu na mmewe, wewe unakuja kula nyumbani na nini? Demu mwanangu imetoka kununua ndomo tukakataka tukasema kwanza mpaka mpikie mmewe. Mmewe akishakula ndo nakamata dude naondoka nalo hivi hapa nazugazuga namsikilizia yeye maeneo haya.
Ndio. Kwa maana hapa ndo kwako unapokaa sasa hivi.
Mimi sikai hapa.
Haukai hapa?
Yaani hapa nimekuja huyo demu mimi anakaa humu ndani. Kwa mimi namsikilizia hapa hivi. Amalize kumpikia mmewe, mmewe akishakula hapo.
Umbe. Ndio.
Chua naingia
Sasa sikia. Ode mwenyewe disalivyo ni kodi kodi yani.
white fulani kama anataka kuwa mweupe au kama vile anataka kutoka.
Ndo mwenyewe, ndo mwenyewe. Sasa huyo mimi namjua, namfahamu dada bwana huyo mpangaji mwenzetu huko ndani.
Ana macho macho.
Alafu ni mgeni tu. Umeona eh?
Kumbe.
Ni mgeni. Yaani japo kajafunga kamba mguuni. Sasa umesikia cha kufanya? Sababu mshikaji wake mimi anakaa pale mitaa hapa na mishemishe zake.
Mume wake.
Ehe, mume wake. Sasa anaweza karudi kajawa akakuona hapa ndugu yangu. Kwa cha kufanya mimi nakaa humu ndani.
Kweli. Una kamunda.
Mimi bachela vile vile kama ulivyokuwa wewe, umeona?
Ndio.
Kwa cha kufanya baba, twenzetu Getoni hapo katulia papa stay pale umsikilizie.
Geto kwako.
Eh, ukamsikilizie.
Nimsikilizie kwa hapo hapa noma.
Ehe. Hapa noma.
Unaona mwanangu na misaada wewe.
Eh, umeona?
Mbia njia ya mbinguni nyembamba ila umepenya.
Ndio, ndio mpaka tangia mbinguni kwa mbinde.
Twende babu.
Tangulia disikia kama kwako hapa.
Eh, ni huku.
Ah, kama kwako tu. Wewe boya, njoo hapa. Njoo. Boya wewe.